Kwa hiyo Muislamu, chunguza makundi unayokaa ndani. Je, makundi yale mnazungumza Allah tabaraka wa taala? Je, makundi yale mna amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar? Anasema Nabii sallallahu alayhi wasallam, ambayo katika hadithi imekuja katika Sunan Tirmidhi min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam man qada maq'adan lam yadhkar Allah fiha kanat alayhi min Allah tirafun wa man ittaja'a muttaja'an lam yadhkar Allah fiha kanat alayhi min Allah tirafun wa maana tirafun naqsun wa qila tabi'a. Anasema Nabii sallallahu alaihi wasallam katika hadithi, yule ambaye atakaa katika kikao, atakaa sehemu yote ile ambayo hakutajwa Allah tabaraka wa taala, basi kanat alayhi min Allahi tirafun, itakuwa katika kikao chake kile kuna upungufu, bimaana atakuwa hapati thawabu katika kikao anachokikaa hiki kikao chake ambacho anakikaa. Ndugu Muislamu, hadithi ikawa wazi kutuonyesha ya kwamba vikao tunavyokaa ndani ni lazima tuvichunguze. Je, ni vikao vya kheri au ni vikao vya shari? Ndugu zangu waumini Waislamu, na pia akasema Nabii sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imekuja katika Musnad ya Imamu Tirmidhi radhiyallahu rahimahullahu ta'ala, aidan min hadithi Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma jalasa qauman majlisan lam yadhkuru Allah fihi wa lam yusalli ala nabiyihim illa kana alayhi min Allah illa kana alayhi tiratun au kanat alayhi min Allah tiratun fa in shaa adhabahum wa in shaa ghafara lahum. Anasema Nabii sallallahu alaihi wasallam ya kwamba watu hawatokaa kikao chochote kile ambao kikao kile hataji ndani ya Allah tabaraka wa taala na hasaliwi ndani Nabii sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa hiki kikao kitakuwa kina upungufu. Allah tabaraka wa taala inshaa adhabahum, akitaka atawaadhibu hawa watu, wa inshaa ghafara lahum, na akitaka atawasamehe. Kwa hiyo muumini Muislamu mwenzangu, himiza ama na kuhimizia kunako kuchagua vikao. Je, vikao vyako ni vikao vya kheri au ni vikao vya shari? Vikao unavyovikaa, je, mnamtaja ndani Allah tabaraka wa taala na Nabii sallallahu alaihi wasallam? Na pia tulipotanguliza haya anaposema Allah tabaraka wa taala kwamba ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, akwamba mtu hatazungumza neno yote isipokuwa kuna malakun anayeandika mambo yako unayofanya. Kwa hiyo chunguza vikao unavyokaa ndani yake, je, mnazungumziwa kheri au shar? Amesema Nabii sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo imepokewa na Imamu Tirmidhi katika Musnad wake, anasema hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تكثروا الكلام بخير ذكر الله عز وجل, msikithirishe maneno ambayo ndani yake hamna utaji wa Allah tabaraka wa taala. Fa inna kathrata alkalam bighairi dhikri llahi azza wa jalla qaswatun lilqalb, hakika kukithirisha maneno mengi bila ya kumtaja Allah tabaraka wa taala kunaleta ama kunafanya moyo wa mtu kuwa mgumu. Wa inna abada nnasi min Allah, na watu ambao wako mbali sana na Allah tabaraka wa taala, alqalbu lqasi, ni watu ambao wana mioyo migumu. Kwa hiyo Waislamu tuchunguze vikao tunavyokaa ndani yake. Je, tunanyunyiziwa katika vikao maneno ya Allah na maneno ya Rasul sallallahu alaihi wasallam?